Watanzania wametakiwa kuchangamkia fursa mbalimbali za biashara na uwekezaji nchini China kwa kupeleka bidhaa zinazozalishwa hapa nchini, huku ikielezwa kuwa baadhi ya bidhaa zitakazopelekwa nchini humo hazitalipiwa ushuru, ikiwa ni sehemu ya kufanya uwekezaji ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kauli hiyo imetolewa na balozi wa Tanzania nchini China Suleimani Haji Suleiman wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam katika ofisi za Mamlaka ya Uwekezaji na Maeneo Maalum ya Kiuchumi Tanzania TISEZA.
Kuna dili liko kule China tunatakiwa tulichangamkie, nalo ni chochote utakachopeleka China hautolipa ushuru, ni wewe mwenyewe na nguvu zako katika kuchangamkia hiyo fursa. Kwa hiyo kuna hilo na bidhaa ambazo kwa sasa hivi Tanzania tumefanya vizuri sana au tunaendelea kufanya ni mfano bidhaa za kilimo kama korosho. Tuna korosho nyingi Mtwara, ufuta, katani, tumbaku, kahawa, chai, asali, tangawizi, avocado, mboga mboga na matunda mbalimbali na kadhalika na kadhalika. Hivi tunavyozungumza kuna wawekezaji wanatua saa 5 hii wanataka kununua karafuu ya Zanzibar pamoja na spice, na wako tayari sasa kufungua kiwanda cha niliwaambia George, wanataka kufungua kiwanda cha vipodozi kwa kutumia majani ya mdimu na majani ya mlimau na mchaichai na mkaratusi. Kwa wale ambao wanaelewa hizi spices wanajua mkaratusi ni nini. Kwa hiyo kuna fursa kama hizi, lakini pia kuna bidhaa nyingine, kwa mfano madini, dhahabu. Tunapata dhahabu, madini mengi sana, hasa kule Geita na kwingineko. Kwa hiyo dhahabu ambayo kama tutataka kupeleka nayo tunapeleka bila ya charge zozote. Lithium, nickel, mambo ya mboga mboga, tanzanite na vitu kama hivyo. Mambo muhimu ya kuzingatia, ubalozi unaendelea kufanya jitihada na kutafuta fursa zaidi, hasa katika kutafuta makampuni yenye nia ya kuwekeza katika teknolojia na mitambo inayofaa katika ununuzi mitambo ya mashine ya uzalishaji. Serikali yetu sasa hivi inahimiza viwanda. Hata sisi kule tumekuja na mpango kazi wakati wa Sabasaba pale, Mtanzania yote mwenye nia ya kuja China na kuweza anataka mitambo, kwa sababu China unaweza kuja ukanunua bidhaa, lakini unaweza ukaja ukapelekwa kwenye viwanda vinavyotengeneza mitambo ya kuzalisha viwanda. Kwa hiyo fursa hiyo iko na tumejipanga, tukimaliza Sabasaba tutaandaa hiyo safari kwa Tanzania wote ambao wana nia ya kununua mashine. Na kuna viwanda ndugu zangu, ukija China kule mimi nitawapeleka. Kuna nafikiri Bwana Othman tufanye ziara na waandishi waje waone, ili watakuwa mabalozi wazuri. Kuna watu China wana viwanda ndani ya nyumba zao. Ana vyumba vitatu, viwili analala yeye na familia, kimoja anazalisha mafuta ya alizeti. Na hicho kimashine cha kuzalisha mafuta ya alizeti hakifiki hivi. Na anazalisha umumu ndani, ana pack mwenyewe vizuri na vitu kama hivyo na anauza. Kwa hiyo hakuna ambacho kisichowezekana kufanyika kwa hapa nyumbani Tanzania. Bidhaa tunazozalisha ndugu waandishi, hazina budi kuzingatia mahitaji halisi ya soko la China. Soko la China ni kubwa. Leo ukipata tenda au oda ya kuleta korosho, unaweza ukakata pumzi katikati hapo. Ukaleta container ya kwanza, container ya pili, ukaja kusema uzalishaji mdogo, hakuna tena korosho mpaka mwakani. Sasa soko haliko hivyo. Ni lazima sasa taasisi zinazohusika hapa nyumbani tukae pamoja kuja na mpango kazi maalum. Sisi ubalozi, serikali hapa kupitia TISEZA, Wizara ya Kilimo, TanTrade na wengine na wengine, ili kuona sasa mahitaji ya uzalishaji wa hizi bidhaa ambazo tunakwenda kule kuzinadi ziwe endelevu. Maana wengine wanakuja wanapata tenda nzuri sana, lakini anafika analeta ya kwanza, ya pili, ya tatu, pumzi imekata, anasema mpaka baada ya miezi 6.
Sasa kule mteja au mwenye soko kule ambaye tayari wateja wameshapenda lile soko, inakuwa kidogo ni tatizo. Nimelieleza hilo. Wafanya biashara ambao wanataka kufanya biashara za kuagiza vyakula au bidhaa kupeleka China ni vizuri kuzingatia sheria zilizopo, na ubalozi uko tayari wakati wote kutoa ushirikiano kama nilivyosema, ambao kutoa taarifa muhimu zozote zitakazohitajika katika hilo. Lakini sisi hapa tumejipanga pia kuomba vyuo kule vya elimu, na mimi nilikuwa na ziara wiki 2 zilizopita, nimekwenda Hong Kong, nimetembelea mainland China na kuviomba baadhi ya vyuo na baadhi ya taasisi zinazojikita na masuala ya biashara kuweza sasa kuangalia namna ya kutoa mafunzo kwa Watanzania, hasa elimu juu ya vifungashio bidhaa. Kidogo hapo hatuko vizuri sana. Vifungashio bidhaa, tunaweza sisi wazuri sana kupeleka vyakula hizi bidhaa kwa magunia, lakini mtu akiambiwa fungasha hivi inakuwa shida. Katika ziara yangu nilipokuwa Hong Kong, nimekutana na bwana mmoja anaitwa Jimmy Ma. Yeye ana supermarkets Ureno na Poland 120. Akanambia, balozi, nanunua parachichi mimi South Africa, kumbe parachichi ninazonunua South Africa zinatoka Tanzania. Nanunua korosho mie Vietnam, kumbe Vietnam korosho ninayonunua inatoka Tanzania. Sasa mimi nataka kununua moja kwa moja Tanzania, nifanyeje? Lakini nina masharti. Nikasema ehe, huyu anatakaje sasa, mfanya biashara zungumze Kichina au vipi? Akaniambia hapana, ninachokitaka katika biashara ambayo naweza kuja kufanya Tanzania, kununua parachichi moja moja Tanzania, hiyo parachichi na hiyo korosho na bidhaa nyingine za spices, mchele na vitu vingine kama hivyo viwe tayari vimeshakuwa well packed, ile tulozungumza iwe tayari kwenye vifungashio, na mimi sitaki headache, iwe kwenye vifungashio, niletewe Ureno, mimi nachukua naweka tu kwenye supermarket. Kwa hiyo wewe kama unataka kufanya biashara na mimi, fanya biashara na mimi, roast tu korosho, pack kila kitu, wewe niletee, mimi nanunua naweka kwenye supermarket zangu 100 na hizo na 10 na 20 baina Ureno na Poland. Sasa niwape homework. Biashara kama hiyo, kama yuko anayeweza, ndugu waandishi, mleteni kwenye Sabasaba. Sisi tupo, tutawapa contact, tutawasaidia kuweza kupenetrate kwenye soko. The more Tanzania wanavyoneemeka, sisi tuko tayari na tutafurahi sana.